Maisha yetu hapa tulipokaa hapa, si ndio? Yaani yanatofautiana sana. Yaani kama vile ambavyo kuna mweupe, maji ya kunde, wa brown, ndivyo maisha yanavyotofautiana. Sawa? Lakini Mungu alipokufikiria wewe akakuumba, ni kuna nguvu iliyomsukuma akakuumba. Kwa hiyo unapoenda kanisani unakuja kukutana na aliyekuumba, lakini Biblia inasema wanapokusanyika zaidi ya mmoja, na mimi Mungu ninakaa katikati yao. Listen to me very careful. Na yeye anakaa wapi? Katikati yao. Mungu anaposema wanapokusanyika, yani tulivyokusanyika hivi, lakini kuna kitu kinachoitwa yeye kukaa miongoni mwao. Miongoni mwao ni Mungu kujifunua binafsi kwa mtu. Sasa hapa kwenye Mungu kuonekanika binafsi kwa mtu, hapa ndio kuna vurugu. Ndio maana Mungu wa Wakristo ni Mungu mwenye utoshelevu, lakini ana kanuni zake, kanuni ambazo zinamtaka muhusika awe ana uhitaji uliobeba kiu. Nawaambiaga hapa, mimi simpendi Mungu ili anipe gari, simpendi Mungu ili anipe hela ya perfume, simpendi Mungu ili anipe nyumba ya kuishi. Ninampenda Mungu kwa sababu moyo wangu, nafsi yangu nimeamua kuiwekeza kwake. Kwa hiyo kama nimeamua kuiwekeza kwake, maana yake nilalapo, niamkapo, nitembeapo, ninachokitafuta ni uwepo wake kukaa ndani yangu. Uwepo wake unapokaa ndani yangu, maana yake ninakuwa ninaishi katika mahusiano, na nikiishi naye katika mahusiano ya Baba na Mwana, kinachozaliwa ni damu ya Yesu kubeba nguvu ya kuleta ushuhuda. Ndio maana Biblia inasemaje? Kila mwenye mwana akosi kuwa na ushuhuda. Kila mfuataye Mungu akosi kuwa na kitu cha maana cha kuelezea. Ushuhuda haujawahi kuletwa kirahisi. Ushuhuda unagaramika. Mwambie jirani yako, ushuhuda unagaramika. Huyu ni mwanangu anatokaga Mbeya kuja kunisalimia tu babake wa kiroho. Lakini sasa nimwambia anatakiwa ahamie Dar. Dar ndo kwenyewe. Huyu alikujaga na dada yake. Dada yake mimba zilikuwa haziingii, si ndio?
Ndio.
Au zilikuwa zinaingia?
Zilikuwa zinaingia ila ilikuwa inaharibika, yani mimba hazikai.
Hazikai, sio? Sawa, zikipatikana zinatoka. Kwa hiyo natoka hapa mlangoni, mama yake akanikimbilia. Akaniambia sisi ni wageni. Nikamwambia kutoka wapi? Mbeya. Nikashika mkono wote. Twende ofisini. Nikaingia nao ofisini. Lakini wakati namwombea, neno lililokuwa linakuja kwangu ni lipi? Ndani yake ana ukubwa kwenye biashara, huo ni ushuhuda. Lakini ngazi yake ni ipi kufikia huko? Ni mama yake. Mama yake anafanya biashara Zambia. Kwa hiyo huyu ni mlisi wa iko kiti. Kwa hiyo huyu anatakiwa aendeleze zaidi alivyofanya nani? Mama. Sasa ili ushuhuda usizaliwe, huyu akainuliwa vita na mama yake. Sawa? Mama anamwambia njia hii haiko sawa. Hii jukuu yangu hii, mjukuu wangu anakataa. Kwa alivyokuja nikaanza kuongea naye. Lakini wakati namwombea yeye, nikawa nasikia kataa mauti. Hiko ndicho nilichokuwa nakisikia ndani yangu, kataa nini? Mauti. Nikimwangalia nikafupi lakini kana afya. Lakini namwangalia kila nikimwombea namuona kwenye jeneza refu la mtu mrefu.
Nikakataa nini? Mauti. Dada yake nikamshika tu tumbo hivi, nikamweka mkono wako tumboni. Nikasema nenda. Mama yake nikamtamkia baraka juu ya biashara yake, wakaondoka. Kwa kila baada ya muda akawa anakuja. Siku moja mama yake ananipigia simu, anaambia mjukuu wako Stephen hawezi kuongea, yuko ICU. Kumbuka nilitamka kwa kuapa hata kufa. Alafu niko nimekaa nyumbani nimepumzika hivi, nimerudi, naambiwa kuna mtu yuko wapi? Ona maisha ya kichungaji jinsi alivyo. Bado kijana mdogo amewekwa ICU. Nikamwambia tuombe, peleka simu ICU ikikubalika. Wakakataa. Nikaomba naye mama yake. Baada ya muda gani ukazinduka?
Nadhani ilikuwa almost kama siku 2.
Baada ya siku mbili nauliza vipi huko, ameinuka? Naambiwa haja inuka. Lakini kipi kinatafutwa kwake? Ni neno la ushuhuda. Akaja akainuka. Baada ya hapo anafanya biashara, anaendelea namna hii. Neno nilivyokataa mauti sio kwamba lilizuia asipite kwenye njia ngumu. Nielewe paka hapo. I speak about life with facts. Sawa, eh? Mimi nakufundisha maisha yenye uhalisia. Nilipotamka sio kwamba sasa wengine hapa tunakuombea, tunakwambia nenda, imekuwa. Ukienda ukapigwa na kitu kizito, unaanza kuwa na mashaka na aliyekuombea kwamba au anayeniombea anabahatisha. Hatuwezi tukabahatisha. Aliyetuita hajatubahatisha, ametuhakikishia. Imagine, nimekataa mauti. Nilivyokataa mauti, baada ya muda siku mbili yuko ICU. Mama yake kila saa simu, baba, naambia mwanangu Melina, mjukuu wako kwa kweli bado. Alafu ndo toto pekee la kiume la kwanza. Akainuka. Ni huyu hapa jamaa wangu yuko fiti. Bibi, na dada yako mdogo wako kike kawaje na yeye akapata nini?
Alipata mimba na mpaka sasa hizi ninavyosema alijifungua, tuna mtoto hata mwaka mmoja hujafika. Ina maana ni tarehe 6 mwezi wa 4 ndo anatimiza mwaka, lakini sasa hizi ameanza kutembea.
Umeona eh? Na walikuwaga hawezi wakajenga mali mama yake alikozaliwa, si ndio? Zile nyumba imeisha kule kwa bibi. Yaani kule mama yake alikozaliwa hakunaga aliwahi kujenga nyumba. Baada ya kutamka neno, ujenzi ukaanza. Nini ninachomaanisha? Vita ya ushuhuda ipo kwenye kushikika na kuwa halisi. Watu wengi shetani anachokifanya kwenye maisha yao ni wa kuwatengenezea hali ya kusitasita juu ya ushuhuda unaotakiwa uzaliwe kwenye maisha yao. Nikitamka neno leo kwamba hivi hivi nitapita, nitaombea kila mtu, ninachokutamkia, hata ukitoka tu nje ya geti hapa ukakutana na kitu kinachokuandikia negative ya kwamba haiwezekaniki katika hicho, wewe amini tu, nimetamkiwa. Hii njia inajaribiwa kuvurugwa tu, lakini lazima itakuwa kwangu. Tulipokuwa Israeli, kuna mahali tukaenda, nikawa naelezea vitu. Mimi mara nyingi naelezea uhalisia wa kile ambacho naamini na Mungu analisemesha. Sawa? Kwa nikawa nawafundisha. Kuna kitu nikawa naongea kwenye gari. Binti mmoja tuliyekuwa naye, huyu binti alisafiri tu Israeli ili apate nafasi ya kuniona tuzungumze. Alikuwa ananitafuta, ananikosa, anatokea Geita. Nikiwa naongea, kishimbo tulikuwa naye huyu hapa mtumishi wa Mungu. Mapepo akalipuka. Yakasema, kwa nini umekuja Israeli ili ukutane na Pastor John muongee vizuri? Kwa nini umekuja wapi? Israeli. Wakasema, huyu huku Israeli kuna ushuhuda wake unazaliwa. Huyu huku Israeli kuna ushuhuda.
Nisikilize, neno ushuhuda ni matokeo ambayo lazima yabebe utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote Mungu anapofanya ushuhuda, lazima damu ya Yesu ihusike kwa ajili ya mahusiano ya kutengeneza huo ushuhuda. Mapepo akalipuka, tukamwombea. Sasa ile tumerudi tu, ikabidi paka alazwe. Kaambia Boniface, mimi nimerudi. Tuliingia saa ngapi? Tuliingia saa 2 hapa, tunaondoka kanisani. Sasa paka nirudi nyumbani tena Jumatano saa 12 nije tena hapa kanisani baada ya jioni. Nikamwambia Boni, hebu nataka mcheki huyu. Paka kalazwa hospitali. Nini kichwa kinatafutwa? Ukombozi wake ulishakamilika Israeli wakati tukiwa tuna na session na kuwaombea kule. Lakini shetani alichokuwa anatafuta ni kipi? Ni kutengeneza hofu ili kufuta kile ambacho kimefanyika. Hofu siku zote hutafuta nafasi ya kiutawala ili kuondoa kile kilichofanyika. Ongea na jirani yako nilichosema. Unajua wakati mwingine mimi naamkaga tu alafu najiangalia kwenye kioo. Kijiangalia sura yangu, naambia Mungu, mimi kuwepo mpaka leo duniani ni ushuhuda. Napomwambia hivyo, maana yake Mungu, thamani yangu ya kuishi haipo kwangu, thamani yangu ya kuishi ipo kwako. Siku zote ushuhuda hubeba thamani ya yeye aliyoko juu mbinguni aliyetengfanya. Mwambie jirani yako nilichokisema. Ndio maana nasemaga hivi, kati yako wewe na Mungu, Mungu anahitaji kuona matokeo yako yenye ushuhuda kuliko hata wewe ulivyo na hiyo njaa.
Yohana ya kwanza 5:10-12. Neno la Mungu linasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake.
Biblia inasema yeye amuaminiaye, anayefanyaje? Anayeamini yuko na ushuhuda.
Asiyemwamini Mungu amfanya kuwa mwongo,
Asiyemwamini Mungu maana yake anafanya kazi ya Mungu sio halisi na uongo.
kwa kuwa hukuamini huo ushuhuda ambao Mungu amekushuhudia mwanaye.
Kwa kuwa haukuamini ule ushuhuda ambao Mungu ameshuhudia nani?
Mwanawe. Na huu ndio ushuhuda,
Na huo ndio ushuhuda wa Kristo Yesu.
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Mungu ametupa uzima wa milele, tumaini la milele.
na uzima huu umo katika mwanawe.
Na uzima huo, listen to me very careful. Na uzima huo upo kwa mwanae.
Yeye aliye naye mwana anao uzima,
Yeye aliye naye mwana anao uzima.
asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Yeye ambaye hana mwana wa Mungu hana nini? Uzima. Nisikilize kwa makini. Yesu ukienda Israeli kuna cha kujifunza. Yesu amezaliwa mahali ambako ilikuwa ni mabonde na mapango. Niko mahali ambako kuna asili ya Yesu. Niko mahali ambako Yesu alipokulia. Kwa hiyo mama yake alipobeba mimba, wakatoka huko Nazareti, wakatoka mahali ambako ni kuna mabonde, ndipo wakapanda juu kuelekea Bethlehemu ya Yuda, wakikimbia kauli ya nani? Ya Herode. Kwanza Yosefu alitaka kukimbia, akasema hapana, dunia itanipiga kwa maneno ya kwamba huyu mwanamke anayejivunia imekuwaje amepata mimba. Sikiliza, Mungu hujifunua kwako binafsi. Ndio maana cha kimungu, Mungu akikwambia usipende watu wakuelewe, kwa sababu haumuoni Mungu akiongea na Yosefu, Mungu anaongeaga na mbebaji jambo. Mimi nakumbuka siku moja na ndugu yangu mmoja, tukaenda mahali fulani, nikachukua udongo nikaurusha juu, nikamwambia kama Mungu aishivyo. Yaani naongea hiyo kauli hata baskeli sina. Naongea hiyo kauli sina chochote zaidi ya Mungu aliyeko ndani yangu. Nikamwambia kama naporusha huu udongo, mimi kuna siku katika ardhi nitawekeza 1, 2, 3. Akacheka sana. Lakini leo akinipigia ananiambia, niambie mwenye kauli zake zenye matokeo. Wakati namwambia mimi na hayo mambo ni sawa na ardhi na mbingu, lakini ndani yangu ninaona picha. Picha ninayoiona ndio ushuhuda. Unapokuwa unataka Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, ni lazima kuna picha ndani ambayo madai ya hiyo picha ni kuwa halisi. Sawa? Sasa nikiangalia kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, hakuna aliyewahi thubutu. Alafu mimi nanyanyuka kwa ujasiri, namwambia ndugu yangu, unajua ni 1, 2, 3. Nikachukua udongo nikarusha, alafu tukaondoka. Hapo tunaondoka tunatembea kwa miguu, hela hamna, lakini nimetamka kitu. Yesu alitamkiwa atakuja, atazaliwa mshauri wa ajabu, atakayeitwa nani? Imanueli, Mungu pamoja nasi. Neno Mungu pamoja nasi lilikuwa linasubiria ushuhuda wa msalaba. Ndio maana niweza kukuambia ya kwamba kabla usitafute Mungu akae katikati yenu, tafuta Mungu kukaa ndani yako. Kabla ya Yesu, Mungu hakuwa pamoja na wanadamu ndani ya mioyo. Mungu alikuwa yuko kwenye mazingira. Ndio maana utakuta kwenye vitabu, sasa hapa ninakuvuruga, utakuta kwenye vitabu vya Waamuzi, vitabu fulani, unaambiwa malaika na yeye akashuka mahali fulani akazungumza. Unaambiwa malaika akashuka akaua watu kwa upanga before. Lakini Kristo anabeba ushuhuda wa Mungu kuwa pamoja na wanadamu. Huyu ambaye Mungu anatakiwa awe pamoja naye, baba mlezi anamkataa, anakuja kumkubali kwa kupewa onyo na Mungu. Ndio maana si kila anayekukubali kwenye maisha yako ametaka kukubali. Kuna watu wanatukubali kwa sababu ni Mungu anawaonya kila siku, huyu usimwache, huyu ana kitu cha maana, huyu atakubeba siku moja. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wanatoka kule Nazareti, bondeni kwenye mapango. By then barabara zilikuwa hazipo. Wanapiga mguu, wanaenda Bethlehemu ya Yuda. Wanapofika Bethlehemu ya Yuda, mazingira ni ya ovyo. Kwenye holi la ng'ombe anazaliwa. Na ukienda kwenye hilo jengo, kamlango kwa kuingilia ni kadogo, sababu katika vita ya dola za Rumi na Waturuki walikuwa wanakuja wakitaka kubomoa lile jengo. Ila ikabidi wajenge mlango mdogo kwa sababu mtawala wa huko Uturuki wanasema aina ya nyumba za kifalme zilikuwa zina milango midogo. Ndio maana ukienda kwenye ile nyumba ambako Yesu amezaliwa, unaingia unainama namna hii. Wamejaribu kupapiga pale lakini wakashindwa. Na huko ni Palestina ya leo, Bethlehem ya Yuda. Yesu anazaliwa kule kwenye holi la ng'ombe. Baada ya kuzaliwa wanaondoka, wanarudi wapi? Kule kwenye maporomoko Nazareti. Ndio maana unamuona Yesu anaenda Yerusalemu katika wiki ya mwisho ya kuelekea mateso ya msalaba. Alitembea kote Kapernaum, wapi, akifanya miujiza mbalimbali. Pamoja alifanya miujiza yote, bado Mungu hakuwa miongoni mwa watu. Mungu alikuwa katikati ya watu. Sasa ona historia ya Yesu. Amezaliwa uswekeni, mahali ambako hapana heshima, lakini ndiko mahali ambako Mungu anataka afanye vita ya nafasi ili ushuhuda uweze kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mfano, wewe mtoto wako leo kula sausage ni ushuhuda kama una hela? Kama una hela mtoto wako kula sausage sio nini? Sio ushuhuda.
Lakini nakwambia wewe, mara ya kwanza kula sausage ilikuwa ni ushuhuda. Hivi ukiwa na nguo pea tatu ambazo unazivaa kimatokeo na kimatukio, alafu unapoanza kupata nguo nyingine nyingi, huo si ushuhuda kwako ya kwamba kuna kitu kimezaliwa kwako, si ndio? Sasa Yesu anaenda Yerusalemu kwenye wiki ya mwisho. Alafu anapofika kule Yerusalemu, ndiko alienda akafanya ule muujiza pale kwenye kisima cha Bethesda cha yule jamaa aliyekuwa na godoro pale. Alifanya muujiza siku ambayo hakutakiwa kufanya muujiza. Yesu akafanya muujiza. Baada ya hapo sasa ndipo anapita kwenye mateso kule Yerusalemu. Ndiko anapitia nyakati zilizo ngumu zaidi. Alafu Yesu anaenda anatundikwa msalabani. Biblia inasema hivi, akakata roho. Mathayo 27 mstari wa 50 na 51. Alipokata roho, Biblia inasema hivi, akalia kwa sauti kuu, alafu akaitoa. Listen to me. Akukata roho, akai roho, maana yake akatoa roho yake kuwa sadaka yenye uhai. Unanielewa mpaka hapo? Mimi najua hapa naongea na watu wa maana ambao lazima shuhuda zizaliwe kwao.
Ufunuo 12:11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Nao wakamshinda kwa damu ya nani? Mwambie jirani yako, I love this. Me personal, I love this. Mimi nakufundisha hamna mali na kupenda kama hapo. Nao wakashinda. Yaani sikiliza hivi, nao wakashinda, maana yake palikuwa pana vita. Kama pasinge kuwepo na vita, pasinge kuwepo na kutafuta mshindi ni nani. Wewe sasa kwa nini unakubali kushindwa kirahisi? Mwambie jirani yako, wewe kwa nini unakubali kushindwa kirahisi? Eti kwa nini unakubali kushindwa kirahisi? Kwa nini unakubali kusalenda? Hapa hamna kusalenda. Wewe unakufaje kabla ndugu zako hawajakaa kikao cha kujadili kwamba imekuwaje huyu amefanikiwa namna hii? Lazima masikio yao yawashe. Hivi unajisikiaje wanakupigia simu? Yaani hivi unajisikiaje labda? Ila huyo Mungu wenyewe. Yaani unajisikiaje? Waliapia mama yako hata za mtoto wa maana. Yaani waliapa, si ndio? Alafu unajisikiaje? Katikati ya kikao wanauliza fulani yuko wapi? Alafu anapiga simu yako anaikosa. Mmoja anasema tujaribu WhatsApp call, alafu inaitikia. Uko wapi? Unaambia nipo Uingereza nimekuja kwenye kikao. Hivi unafikiri wao wanajuaje? Kwa unafikiri Uingereza ni Kariakoo kila mtu anafika tu kwa mguu? Subutu. Alafu anaibuka mwehu mmoja kusema wacha nikamkomeshe. Alafu anakuchukua kwenda kwa mganga. Mganga anamwambia huyu agusiki. Unajisikiaje? Eti wewe unajisikiaje? Lakini mpaka kufika huko ni vita. Achaneni na mambo ya kudanganyana kwamba mimi vya kwangu vinaendaga kilaini. Wewe nyuma ya vitu kwenda kilaini kuna mapambano. Tokeni kwenye mambo ya kupigana stori za kufarijiana. Eti mimi vya kwangu hapana. Ndio maana nilikwambia hata mimi mtumishi napokuja hapa sio tu nimeamka huko nimekulupuka. Unaniona leo hivi ni miaka zaidi ya 20 na kitu sikulala na kuamka. I have been through a lot. Na bado napitia mengi kila itwapo leo. Lakini kila siku naambiaga Mungu, roho yangu itunzwe, nisikutende dhambi, nisitoke nje ya njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, nao wakashinda. Wakafanyaje?
Wakamshinda.
Kwa damu ipi? Maana yake siku zote panapokuwepo na ushindani, hiyo ni vita. Mimi nakuhakikishia, wale wakaona kunywa ya maji ya hili ni shilingi 500, lakini mimi nakwambia yamkini una vita au utakiwa tunywe maji ya kwenye kisima, ya kwenye mtungi. Nakuhakikishia maisha yetu lazima yawe na matokeo, lakini vita lazima iwepo kwenye hiko unachokitaka. Lakini hakuna ushuhuda kama hakuna vita.
Hakuna ushuhuda kama hakuna vurugu. Biblia inasema nao wakashinda kwa damu ya mwana kondoo. Ili damu imwagike, ilibidi Yesu atoe sadaka ya damu. Sadaka ya damu ikaleta uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Mungu aliamua kutengeneza kesi. Kabla ya kesi kuwepo, alihakikisha anatengeneza madai ya kulipwa fidia. Madai ya kulipwa fidia ni yapi? Ni damu. Mashtaka ambayo aliyaleta ni yapi? Ni ya dhambi. Kwamba dhambi kupitia Adamu wa kwanza, dhambi ilimwondoa mwanadamu kwenye nafasi. Kwa hiyo katika yale mashtaka Mungu aliyoweka, akaweka na madai, akaweka na hukumu. Hukumu ambayo fidia itakayolipwa ni ipi? Mungu anataka nini? Lazima pawepo na demand kwenye kesi yoyote, lazima pawepo na demand kwamba anayeshtaki ana uhitaji gani? Anayeshtaki Mungu ana wivu, anataka arudishe uhusiano. Kwa hiyo damu Yesu alipoitoa roho yake, alipoitoa ni sadaka. Alitoa. Alitoa kwa ajili gani? Kwa ajili ya ushuhuda wa maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo damu ya Yesu inatupa kushinda ili matokeo yazaliwe. Kwa nini Mungu anataka matokeo yazaliwe kupitia damu? Ni anataka akitukabidhi uchumi wetu, uchumi wetu usiondoke. Akitukabidhi uzao, uzao wetu usife. Akitukabidhi kumiliki, kumiliki kwetu kusifanyaje? Angalia maisha kabla ya Yesu kufa yalikuwaje? Gideoni aliharibu madhabahu za miungu ya Baali, lakini maandiko yanasemaje? Alishinda na Mungu alijifunua. Lakini kabla ya kufa kwake, Gideoni huyo huyo akaenda kwenye mti akatengeneza nguo ikakaa pale. Jamaa wakaanza kuabudu ndama, wakaanza kuabudu miungu. Kwa nini? Ushindi aliyoupata haukuweza kulindwa sawa sawa. Kwa nini? Haikuwepo alama ya damu ya ushuhuda. Mimi nakwambia, Kristo kuitoa roho ni sadaka inayoishi ambayo kupitia hiyo ni lazima tushinde. Nakwambia, Mungu akikukabidhi kitu na kuhakikishia hakiwezi kuondoka kwenye mikono yako. Mungu akikupa ushuhuda hauwezi kuondoka kwa namna yoyote ile, katika jina la Haleluya. Ndio maana hapo tuliposoma anasemaje? Kwamba kila aliye na mwana hakosi kuwa na ushuhuda na hakosi kuwa na uzima wa milele. Maana yake Mungu akikupa kitu, hata wewe ukilala, yani mimi siwezi nikafa nimeacha mali, hapo watoto wangu wajiuzie tu, yani wameamka tu nitafufuka. Nachokiacha ni kwa ajili ya alama ya kizazi mpaka baada ya kizazi. Sijavipata kwa ufahamu wangu, nimevipata kwa sababu ya damu ya Yesu kuweka ufahamu. Miliki hiki, chukua hiki, fanya hiki. Yaani ni bora wachukue wapeleke sadaka kanisani au kwa mchungaji yoyote, lakini sio wakiuze. Kwa nini? Ni damu ilinipa ushuhuda. Hili ko kitu kiwepo, sio wengine waje wafilisike wauze. Damu ikikupa ushuhuda, ajapo kuhuzunisha, ushuhuda utakuja kukufurahisha. Sasa paka hapo ukiambiwa maana ya ushuhuda utaelewa. Na wengine mnaondokaga kabisa na matokeo yako umeyashika hapa. Ukitoka tu nje unapigwa na kichomi, unasahau yote uliohangaika humu ndani kuomba masaa mawili. Unaanza kufikiria nini? Mimi nyumbani kwetu kwa baba yangu nilipokuwa nakaa, nilihakikisha hata kama sipo, uwepo wa Mungu nakaa humu ndani. Kuna siku mamangu mdogo yule pale, mashetani sio alimshika ya wapi, yule pale. Kwa hiyo akaja nyumbani saa 10 alfajiri, mimi ndio nimetoka kusali. Alipofunguliwa mlango, nikamwambia hey, nini? Naumwa. Nikamwambia kakae pale, mimi kaingia kulala, hata sikumuombea. Kwa nini? Nilihakikisha mahali ninapokaa uwepo wa Mungu upo. Listen to me very careful. Hakikisha uwepo wa Mungu unakaa ndani yako. Kwa nini hakikisha uwepo wa Mungu upo? Kwa kuboresha uhusiano wangu na Mungu. Yaani hata hii mic nilioshika hapa tayari, as long as I have the power na nguvu za Mungu inayo.
Kwa hiyo yoyote nikitaka kumpa, lazima udhihirisho wa Mungu aliyeko ndani yangu utaambatana na imaiki. Mungu ni wa wote wenye mwilio. Anasema, je, ni jambo gani lililo gumu? Mimi nasemaga hivi, ingekuwa ni amri yangu, mimi ningekupa tu ondoke hapa, uondoke, nikwambie it is done, toka. Imeshakuwa kwako. Lakini Mungu ni Mungu wa mchakato. Anataka tumaanishe mbele ya uso wake. Na anataka tuwe naye si kanisani tu, hata tukitoka nje ya kanisa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Aya, hebu jadili na jirani yako nilichofundisha chote. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu mimi ni ushuhuda. Kwa hiyo nina ujasiri wa kuzungumza juu ya ushuhuda na nina ujasiri wa kukuombea neema hii iende ikapasue miamba, ikafungue kila kinachozuia ushuhuda wako. Kuna watu, kuna picha ya maisha yako na uhalisia. Siku zote picha ya maisha yako haiendani na uhalisia uliopo. Na siku Mungu aliniambia, wewe nakupa ushuhuda, utasafiri duniani. Sasa nikamwambia kakaangu, Mungu ameniambia nitasafiri dunia. Akacheka sana. Akaniambia, walokole ampungukiwi visa. Yaani nikaumia, nikamwambia mimi namwambia nitasafiri dunia, ananiambia walokole atupungukiwi nini? Akaniambia walokole visa havipungui. Wewe, nikamwambia muda huu hata passport sina. By then ilikuwa passport za kijani. Nikamwambia mimi nitasafiri. Nikaenda kumwambia rafiki yangu mmoja, alikuwa ni mchungaji. Nikamwambia Jordan Pastor, mimi nitasafiri hii dunia. Akacheka. Ndani yangu mimi najiona niko kwenye ndege kubwa. Ndani yangu, yani nikikaa chumbani kwangu najiangalia kwenye kioo, alafu naanza kuongea Kiingereza. How are you? How are you doing? Huh? Naanza kuongea Kiingereza mwenyewe. Sina simu, nikatafuta kakuleta ambayo inafanana na nini? Na simu. Nikaa natembea nayo mfukoni. Ninaamini ndani yangu nitapanda ndege. Ninaamini ndani yangu nitaenda duniani. Sasa najitafakari kwenye ukoo wetu, hivi na mjomba yeyote yuko popote? Au na mama mdogo, nikiangalia hivi hamna. Hata wakusingiziwa. Hata mmoja hamna. Lakini ndani yangu naamini, nikiwa naomba, nikipiga mapambio, najua niko out of the country. Hallelujah. Ni kama nikienda mahali popote kwenye ibada nikakuta wanaimba ametenda maajabu nami siwezi kueleza, na mimi napiga makofi nasema Baba, nitaenda duniani. Kumbuka hata passport sina, lakini nakuhakikishia Mungu ni Mungu wa ahadi. Mungu ni Mungu wa ahadi na njia zake hazichunguziki. Mimi kuna nchi ukienda, mimi ni mtu wa maana kabisa. Yaani jina langu utakuwezesha, utalala, utapata a very good treatment. Lakini sina mjomba, ila ni neno la ushuhuda lililokuwepo ndani likaenda kule likatengeneza mazingira. Ni kazi ya neno la ushuhuda kwenda mahali unakotakiwa kwenda na mazingira yakatengenezeka. Wangapi wanaelewa mpaka hapa? Siku moja nimesafiri, niko nchi nyingine. Sasa kuna mwanangu mmoja na yeye akanicheka, na baba, na mimi nimesikia umesafiri, na mimi niko kwenye nchi. Nikamwambia haya, nitafute. Sasa anakuja mwanangu anashangaa kila hatua moja niko na mlinzi. Imagine, sio Tanzania, ni nchi nyingine. Na naendeshewa kwenye gari ya maana kabisa. Kila hatua moja. Hiyo hoteli ambayo nilikuwa nakaa si hoteli ambayo utakutana na Mswahili hivi.
Sijisifii ile hoteli, mimi mpaka nimekaa karibia siku 10 kwenye ile hoteli. Ngozi nyeusi nilikuwa najiona peke yangu tu. Ile naondoka niko na Mgana mmoja naye akawa na check in. Neno la nini? Lakini ile neno kuna siku nililizungumza, walionisikia wakacheka, lakini moyo wangu mimi haukuhuzunishwa. Ulihuzunishwa wakati wanacheka, lakini baadaye niliporudi kwa Mungu, Mungu akaniambia hakuna linaloshindikana kwangu. Nini unachokihitaji leo? Nini ambacho unahitaji Mungu akutengenezee ushuhuda? Ni kitu gani? Mimi nakwambia huo mlima ulionao kwenye maisha sio mzito kama unavyofikiri. Aliyekupa huo mlima atahakikisha unaupanda mpaka kileleni. Haleluya. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mimi kabla sijaanza kuhubiri nilikuwa nahubiria kioo. Najiona watu wakilipuka mapepo huku nikiangalia kwenye kioo. Lakini leo nahubiria, sina kuhubiria wewe hapo. Sinamuona na Mungu akifanya kwako. Nachotaka ni hiki. Jenga ujasiri katika kile ambacho ni lazima uamini ya kwamba Mungu atakupa ushuhuda. Jenga ujasiri ndani yako. Matatizo ulionayo usiyaruhusu ya kulemee, wacha msalaba ushughulike nayo. Mwambie jirani yako nilichosema, matatizo ulionayo. Faida kubwa ya Mungu kukupa ushuhuda, akikupa hakupokonyi. Atahakikisha anakilinda, anakitegemeza. Haleluya. Uko tayari sasa? Unataka ushuhuda wa nyumba, usifikirie vyumba viwili. Yaani wewe unataka kuwa mtu mkubwa, alafu unafikiria unyonge. Let me tell you something. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja asubuhi. Tulikuwa tunaongea siku moja tukasema ukiogopa milioni 100 usitegemee hata siku moja utakuja kuishika. Wangapi umeelewa mpaka hapo? Ndio maana nikwambia, if you want to see the testimony, ukitaka uone ushuhuda usiogope. Hakuna aliyewahi kuogopa akapata ushuhuda. Haleluya. Swali lolote?
Shalom.
Shalom.
Mimi nina swali la kuuliza.
Uliza kabisa bila shida.
Umeelezea kipengele cha hofu ni kwa namna gani inaweza ikaharibu ushuhuda wako. Ukiangalia watu wengi kweli tunapewa neno la ushuhuda, lakini hofu ndio inaoanza kutangulia. Unakuta unapita katika mazingira fulani ya kupata kitu chako, lakini unapoguswa kidogo tu unatetereka. Mwisho wa siku kile kitu kinapotea au kinachelewa kuja au kinakuja katika upungufu. Sasa kwa sisi ambao tunakuwa kiroho, tunawezaje kuulinda huo ushuhuda?
Haya, wewe nikupe mfano wangu. Nafikiri nishawahi kuongea hapa. Mimi ndani yangu, nia yangu ni kumwona Mungu akijifunua katika ibada. Ndio maana mimi nikifundisha neno ibada katika mwezi, neno ambalo nalitamka nafikiri mara nyingi zaidi. Kwa hiyo ndani yangu nikawa natamani nikisimama madhabahuni nikae kimya, alafu nguvu za giza zilipuke. Siku moja nikasimama namna hii, dakika takribani 20, hakuna kinachotokea. Ndani yangu nilijisikia vibaya. Kwa hiyo nikaahirisha ibada. Nikarudi, nikataka niinue sadaka ya kuuliza kwa Mungu kwa nini haijatokea. Hofu ikaniingia, nikakata tamaa, nikaacha. Baada ya miezi miwili nikasukumwa nichukue sadaka, niinue, nimwambie Mungu, nitafikia lini level hiyo? Level ambayo niliposimama kwenye madhabahu nikakusii kwa namna hii na ikafanyika kwa namna hiyo. Akaniambia kwa ishara, nimekupa. Nikaenda tena madhabahuni, amna kilichotokea. Kibinadamu niliumia. Sawa, nilifanyaje? Siku moja nimesimama tu hivi, hata sijafungua Biblia, nguvu za giza zikaanza kupiga kelele.
Niliporudi nilitubu kupita kawaida, lakini kilichokuwa kinanitesa kilikuwa ni hofu. Siku zote hofu inakushindanisha na uhalisia wa kuvumilia na kusubiri. Umeelewa mpaka hapo? Lakini leo ninaposimama naweza nikakaa kimya na Mungu akafanya. It doesn't bother me. Sawa eh? It doesn't bother me. Ikafika mahali nimechoka tu kuombea majini mahaba, sijui majini Maimuna, Makata, Subiana, sijui jini Johali. Nikawa nataka nishughulike na mizimu. Kila nikiombea hakuna kinachotokea. Lakini leo nasimama na kusema mzimu wa babu, come out, come out, na inaondoka. Si inaondokaga hapa? Nini? Haikuzaliwa kwa siku moja ushuhuda huo. Ni mchakato wenye maumivu mengi, wenye shida nyingi, matatizo mengi, kukataliwa kwingi, kutukana kwingi, kubezwa kwingi, kuonewa kwingi, kukanitengenezea ujasiri wa namna hiyo. That's why in my life siogopi chochote. Sawa? Kwa hiyo Mungu akitaka hakupe cha kwake, ni kuna kugalamika. Sawa. Ndio maana leo kwenye maombi hapa kuna watu ambao hawajamaliza gharama. Tutaenda kuwaombea. Utashangaa nguvu ya giza inalipuka, anasema sisi ndio ambao tumesababisha asiimalize hii gharama. Jamani, Mungu wa Kristo sio Mungu wa kwenye mti. Ni Mungu aliye halisi ambaye anataka na wewe uwajibike. Shida yako hutaki kuwajibika. Mimi ndio maana mtu aje kanisani au ndugu yangu nimwambie twende kwa Yesu, anza kunipiga Kiswahili, namwacha. Sababu najua atakuja huku nikimwambia njoo kanisani kwetu tutapata gari, alafu aje huko gari asipopata. Kwa nini ujitese? Nitamwambia hey, hujaolewa mpaka leo, njoo kanisani kwetu utapata mume. Aje hapa apige miaka miwili tehe. Si hatuna mimi muongo. Nitakachomwambia, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na vingine vyote vitafuata. Utazidishiwa. Hiyo ndo waga kauli yangu, maana mimi sikuokoka ili nipate lotion ya kunukia au perfume. Niliokoka, nilizamilia kutaka kumfuata Yesu. Na ukimfuata Yesu hawezi kukunyima ushuhuda. Kuna kitu nataka kukuambia leo na kisitokee leo, ukaja kukiona baada ya muda, lakini kilipandwa katika mauti ya msalaba. Kwa hiyo ibada yako kwa Mungu inakupa vitu vya muda huo na inakupa vitu vya baadaye. Ndio maana kuna saa unashangaga, mbona hiki sijakiomba leo, imekuwaje nimekipata? Siku nilikuwa na ibada. Sasa nilikuwa nimechoka miaka mingi kidogo ya nyuma. Halafu naenda kuhubiri kwenye dini, wana sheria chungu mzima. Nikasema wacha nijiegeshe tu. Nikajiegesha kwenye kochi na kuja kustuka kushakucha. Niliumia kama Mungu, mbona sijasema chochote juu ya ibada? Lakini moyo wangu ukajawa na amani. Nilipofika kwenye lile kanisa, nimeingia tu nikakumbuka ile picha. Kuna siku niliomba miaka kama 5 iliyopita nyuma, naiona hiyo picha. Ile ibada ilikuwa tayari ndani ya roho yangu muda mrefu. Nilivyosimama, Mungu alitembea kupita kawaida. Lakini Mungu alitembea pale, sio nilimuomba usiku wake. Ni miaka 5 iliyopita alinipa ile picha na akajifunua pale.
Bwana Yesu asifiwe. Nina swali lakini na ushuhuda vile vile. Baba, nakumbuka mimi ni yule binti nilishuhudia kwamba liliungua.
Duka liliungua.
Nikaja pale mbele nikashuhudia, afu nikatoa sadaka, ukatamka tu neno. Unajua mtumishi, the way you are, unavyotamka inakuwa kama kitu cha kawaida, lakini vitu vinafanyika. Wakati nashuhudia pale nilisema tu kwamba baba,
Nimependa, anasema natamkaga, lakini ninavyotamka kikawaida, hiyo ajenda inabaki ndani ya moyo wangu, siishi nayo hapo tu. Nikirudi naenda kulia ili Mungu aifanye kwako.
nakumbuka nilitamka kwamba baba alisema atanisaidia, lakini in fact baba hakusema atanisaidia. Ile ulivyosema pale, nikaja nikamgeukia baba, nikamwambia baba, mbona umekaa kimya? Akasema unataka nifanye nini? Nikamwambia si nimekwambia nimepata shida ya moto na hujatokea na ni kesi kubwa na sio kawaida yako. Akanambia Hebu niambie umetumia gharama kiasi gani? Mimi
Huyo baba yake mzazi sasa,
umetumia gharama kiasi gani? Nikamwambia, akasema mimi nitakachofanya sitakupa hela kununua kitu, ila nitakupa hela ya gharama. Nikamwambia sawa. Sasa ile hela kunipa ilikuwa pata shika. Ilikuwa yani baba alikuwa aje anione, lakini kwa sababu kuna issue nyingine huku zinaendelea alishindwa, ikabidi atume kwa M-Pesa. Alipotuma ile hela kwa M-Pesa ikanifikia. Nikamwambia baba, kwa hiyo mwenyewe umekataa kuja? Anakaa Mbezi Beach tu hapo. Lakini akaniambia sijapata kibali. Nikamwambia sawa. Lakini ile hela mtumishi alitoa. Na nikaanza kufanya ukarabati, na Mungu wa ajabu ilikuwa ngumu kwa sababu nijiuliza mtumishi amenitamkia, lakini mbona mambo yamekuwa magumu? I was so much disappointed. Lakini nikashangaa napata moyo wa kuendelea kufanya, na watu wanakuja wananunua vile vitu vilivyoungua, na nikaanza kukarabati, nikaanza kusikia
Yaani watu wanakuja wananunua vilivyoungua.
yes.
Huo sio ushuhuda huo.
Alafu hapo hapo nikajikuta ndani yangu nasikia sasa msukumo, yani kwamba wamenipiga safari hii na mimi nitafanya zaidi. Kwa hiyo nikashangaa ghafla mawazo yamebadilika kichwani. Nikasema naenda kuitengeneza hii ofisi iwe tofauti kabisa na mwanzo. Nikaanza kufanya tu vitu automatic, nafanya, nafanya, nikanunua bidhaa nikaleta. Nikasema na nataka safari hii ofisi ilikuwa ina kiyoyozi, nitanunua kiyoyozi na simwambii mama. Mtumishi sijui ile ya kiyoyozi ilitokea wapi. Nilikuta siku hiyo nimeenda mjini, nikasikia roho inaniambia nenda nani maduka ya nani haya AC. Nilipofika kule nikaanza kuulizia ulizia na nikawa nasikia zile bei. Nikasema mbona bei za kawaida tu? Wakati sina hiyo hela kufika. Nasema hii bei za kawaida tu 800,000, milioni 1. Yaani naona eti hela ya kawaida wakati kwenye account sina hiyo hela. Basi nikatoka hapo nikaingia duka moja.
Mimi naambiaga humu ndani, wewe unataka kuwa mtu wa maana, unataka kuwa na gari, hata yadi ya magari kule kwa Wapakistani uendagi. Nendaga kule kwenye showroom, kawasumbue. Kafanyaje? Naambia kila siku humu ndani, unataka kiwanja Mbezi Beach, anza kutembelea Mbezi Beach, anza kutafuta madalali ya Mbezi Beach, wakuonyeshe. Issue sio hela, issue ni wewe unachokiona ni nini. Mwambie jirani yako. Wewe unataka kuolewa, ukitaka kwenye harusi hata uconcentrate, wewe kasa kuna kwenye sherehe tu, kwenye sherehe jioni. Ulizia ibada saa ngapi? Nenda kanisani. Anza kumonitor. Kama nikiolewa na mlokole mwenzangu hapa reality, siku hiyo ibada pastor anaendeshaje? Na uzuri sina mambo mengi, nafungishaga ndoa dakika 25 mpaka 30 tu. Nikukalishe vya nini vyote? Sawa. Anza kuona kumbe inakuaga hivi kumbe inakuaga hivi kumbe inakuaga. Baada tu ya harusi ile, njoo hapa, toa sadaka, pita kwenye kapeti lao kama kuna kapeti unalopita. Alafu anza kujenga picha, kumbe na mimi siku yangu nitapita hivi hivi. Sasa wewe concentrate tu na mwaliko wa jioni. Endelea.
Basi baba, na nakumbuka nilikufuata kwanza nikakwambia nimeshanunua bidhaa, naomba nani, nikwambia tu naomba uniombee. Ukaniambia sitakuombea mpaka leo nimekamilika. Niliondoka na huzuni nikasema mchungaji asa mpaka vitu vijae tena, mpaka ikamilike ndo nimfuate. Nikaondoka tu. Sasa nilivyoenda mjini nikaingia duka moja kama duka matatu. Ile duka niloingia nikaangalia AC, nikakwama pale pale. Nikamwambia nataka AC, nilikuwa sijui kama zina majina ile B20, B9, sijui B what hiyo mpaka ya mwisho.
ABTU.
Sina idea ya chochote. Yule akaanza kunitamkia. Sasa wakati anataja majina na kuelezea na mimi najifanya yes yes I know. Yeah, yeah. Hii iko iko. Sasa nimeshauliza kule nyuma.
Mimi nataka watoto vichaa kama mimi. Yaani hao ndo nawapenda mimi. Sio wewe ambaye nakwambia kafanya hivi unajikalia hivi tu. Yaani wewe una mgogoro na baba yako miaka na miaka hakusikilizi. Toka hapa mpigie simu, asipopokea piga, akikataa mwandikie message. Baba, imeandikwa mheshimu baba na mama upate miaka mingi. Heri na wewe mzazi wangu nakupenda. Alafu mtumie hata kama ni shilingi 5,000 unayo, tuma hiyo hiyo au tulia. Akikurudishia wewe rudisha tena kwake. Endelea.
Basi ni wakati anaanza kuonyesha zile AC, mimi moyoni mwangu nasikia roho inaniambia Hisense. Kwa hiyo mimi nikauliza, sasa Hisense ilikuwa iko juu na LG na hizo ndo nataka mimi. Sasa nikakuta nyingine nilivyoona ya bei rahisi nikasema nichukue. Akaniambia hii nazo nzuri tu, ilikuwa kama 800,000 hivi. Baadaye Mungu alivyofanya cha ajabu sasa. Ile wanaiagiza kule wakuta zimeisha. Yule mama akasema alikuwa yuko kwenye chemba anamsikia kijana wake ana negotiate na mimi. Na akatapo sina hela, hata mfukoni sina 100, na nauli tu. Kwa hiyo nikamwambia mimi ya dala dala.
Nauli ya Uber ya mwendo kasi.
Mimi nikamwambia, yani mtumishi pale naongea kwa ujasiri, naambia hela yenu pamoja naongea na nyinyi, hela yenu mtaifuata ofisini na mtanipa kijana, mtanipa dereva, mtanipa fundi.
Wakajua huyu mtu yuko vizuri. Nikamwambia yes. Hapo yule mama akatoka ndani, akaja akasema huyu dada sio wa kawaida. Hii IC haimfai. Kile alichotamka mara ya kwanza ndicho ambacho anatakiwa apewe, na hapa iliyopo ni kubwa, Hisense kubwa. Kwa hiyo inabidi tumpe hiyo. Na kwa kuwa nilishamwahidi kwa ile ya mwanzo nitaongeza kidogo. Kwa hiyo ile ikapungua, akasema unaichukua hii? Nikamwambia sawa. Akanipa B24. Akaambia hii ndio akaambia hii ndio utachukua.
BTU.
Na nikamwambia yeah, unaweza kuongeza? Nikamwambia yes, it's fine. Huku moyoni unafanya pa, pa, sasa hii hela nyingine napata wapi? Nikachukua simu nikampigia mama, nikamwambia mama naleta IC ofisini. Kwa hiyo tafuta 300,000, nikija hela nyingine nitamalizia. Mama akaruka. Hey, mama akichaga unajua. We mtoto, si nini nani? Nikamwambia we andaa. Wakaniambia tupakie, nikamwambia pakia. Fundi alete, njoo. Wakaleta nani gari, vikapakiwa, vikafungwa, nikafunguliwa IC yote, nikachekiwa paka najua. Hii sijui ina madini ya kopa ndio sijui nini, naambia ndio yenyewe, ndio hiyo hiyo. Tukapakiza kwenye gari wakaleta hapo ofisini. Walivyoleta sasa naanza kupiga hesabu kwenye akaunti na shilingi ngapi, nikacheki na kiasi fulani cha pesa. Zile hela kama zilipangiliwa vile. Yaani nilienda nikachukua zile mtumishi, ndani ya dakika kama 5 tu nikawalipa kila kitu ya fundi, kila kitu nikakabidhi pale. Fundi akaanza kuiwasha kuitengeneza pale na kuweka. Hasa kati nimekaa pale kila mtu anayepita anashangaa. Wanashangaa, yaani unajua sikaunguliwa. Sijui ni nani wanaongea. Baadaye jirani mmoja akanifuata akaniambia wenzako wote wameweka mtumba. Wewe ndio umeweka special. And wenzako wote wana magari, wewe una gari. Nikamwambia la kwangu liko bandarini nakuja. Hii nimeanza tu mwanzo. Kwa hiyo nikafunga ile IC mtumishi, na ikawa yani ndoto ya moyoni mwangu ni kuwa na kitu kikubwa na kizuri. Kwa hiyo ofisi yetu ikawa smart. Lakini kichwani mwangu ikaja picha nyingine kwamba natakiwa niuze na maji ya jumla. Sasa maji ya jumla nafanyeje? Na nikiangalia bidhaa dukani hazitoshi, msukumo unakuwa ni mkubwa. Nikaona nikiwafuata watu wengine wafanya biashara, jamani kwenye biashara kuna changamoto. Unapofuata wafanya biashara wenzako kuambia kitu, hata kama ni wa mbali, ni wanakuwa wazito sana kukujibu. Nikaona sio shida, nikaenda Mlimani City, nikauliza, wakanipa detail, nikatafuta namba za huko wanakouza maji, nikapata, nikaenda kuprove benki kwamba hii kweli ni namba ya kampuni, wakaniambia ndio namba. Nikaenda benki ya pili ndio namba, nikaagiza ule mzigo na wakaniletea jana. Mtumishi wakati wanaleta huo mzigo kwangu mimi, nikajiuliza leo nimeweza kuagiza kampuni iniletee mzigo mimi, is it possible? Yaani nina kama ile najiuliza, kwa sababu baba nilikuwa na sala kukuuliza wewe. Baba, sijui kama wakati unazaliwa mdogo, sijui ulijua kama, sijui kama ulijua utakuja kuwa mtumishi, mimi sijui. Kwa sababu mimi nakumbuka mtumishi ananitamkia neno Sanbela, anasema kwamba nimedesigniwa kuwa mfanyabiashara mkubwa. I don't see myself. Sijioni, sijielewi. Kwanza nilikuwa namshangaa sema mimi sijui kufanya biashara baba. Kwa hiyo nimefanya biashara kwanza nimepigwa milioni 14 zimeondoka. Na bado nasikia tena kufanya biashara. Alafu nikiangalia sijui pa kuanzia na kumalizia. Hiyo nyingine nimefungua nimetumia karibia milioni 20 baba. Sasa nikaa najiuliza hivi kweli nitakuwa wewe mfanyabiashara mkubwa? Sasa point yangu inakuja baba. Wewe baba ulijuaje kama utakuwa mtumishi? Ili na mimi nijiridhishe kwamba ni kweli nitakuwa mfanyabiashara katika hicho kiwango.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Kujua kuna namna nyingi. Sawa eh? Siku zote sauti ya kile ambacho unatakiwa ukifanye waga kinashindana na uhalisia wa nje. Na siku zote waga ulichokibeba unakikatiaga tamaa haraka. Sasa Yesu alipokufa akatuingiza patakatifu patakatifu. Huko ndiko mahali ambako ukimwinulia Mungu ibada, Mungu anaweza akakusemesha kwa ndoto au akakuonesha kwa namna nyingine. Mimi toka nikikua nilikuwa na huruma sana. Yeah, naweza kupanda kwenye basi kwa baba yangu niko Kahama huko. Kipindi hiko napanda kwenye mabasi yanaitwa Sasi Limited. Yaani jamaa wanajaza mabasi, lakini mimi naweza nikakaa kwenye viti vya watu wawili, alafu nikiona mtu amesimama namwambia kakaangu tujibane huyu na yeye akae. Au nikampisha mtu akakaa ambaye naona anaumwa au hayuko sawa. Kwa hiyo nimekuwa katika hali ya kuwa na huruma. Kwa hiyo ile huruma ikawa nipelekea nikiona mtu ni ana shida, moyo wangu unaumia. Nikiona huyu ana shida, moyo wangu unaumia.
Mi mara ya kwanza naona nguvu za Mungu zikimfungua mtu ilikuwa ni nyumbani, naongea na mtu ambaye ana shida ya kuumwa kichwa. Nililetewa na mtoto wa mamangu mdogo yule pale. Mtoto wake tulikuwa tunakaa naye nyumbani. Akaniambia na shoga yangu mimi kila ikifika Jumatano haendi shule, anaumwa kichwa. Nikamwambia mumlete nimsikilize. Nikiwa naongea naye hivi hivi naongea naye, nguvu za giza zikalipuka. Lakini kilichofanya naongea naye ni nini? Ni huruma ya kuona anateseka. Kwa hiyo kila mtu ana namna ya kugundua kile anachokipenda. Sawa, kama ni biashara utajikuta unatamani kitu. Biashara ni huduma. Siku zote fanya kitu alafu hela ifuate iko kitu. Unataka kujua kitu sio cha kwako, utawaza hela kwanza kabla ya kufanyaje? Mfano mimi na kampuni moja wapo, katika kampuni yangu moja wapo ni ya ulinzi. Siku moja nilikuwa nimeenda benki. Sikupenda huduma ya yule mlinzi. Nikaanza kuona makosa. Basi nikaamka siku moja tu asubuhi na yule mdogo wangu nikamwambia mni drive tuelekee Dodoma. Nikatafuta na mtu mmoja. Tukaenda Dodoma. Nikaenda nikatafuta one of the manager kwenye kampuni moja wapo kule inaofanya vizuri katika ule mkoa. Nikakaa naye. Nika negotiate naye mshahara. Nikamwambia nitakupa gari, nitakupa 1 2 3. Nakuja kuanzisha. Yeye anavyoongea na mimi anajua mimi najua ulinzi vibaya mno. Kwa hiyo mimi najua ulinzi katika level nyingine, sio hii ya kuweka hawa guards wa kawaida. Leo hiyo kampuni iko kule. Nilitoka saa 10, yani wazo lilinijia mchana. Saa 9 tukaondoka kwenda Dodoma. Saa 1 tuko Dodoma. Saa 2 connection ile yangu ikanipa yule mtu, kaa naye, zungumza naye. Wiki inayofuata ofisi ikaanza. Nini? Niliona makosa mahali. Alafu nikaisikia ile sauti ndani yangu. Sawa, chukua sadaka yako. Simama. Sema asante Yesu. Aushukagi bure Mungu. Hii sadaka ikanitengenezea uhusiano ya Mungu kuja kwa ajili yangu. Baba, hata kama nimekuja kwenye ibada hii nikiwa katika unyonge, nikiwa katika uhitaji, ninachoamini nitaondoka kwenye ibada hii nikiwa mtu wa maana, nikiwa mtu wa tofauti, maana umaana unaletwa na matokeo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako juu kwenye sadaka. Mwambie Mungu unachokitaka leo. Liseme, litaje, litamke. Je, ni jambo gani liliogumu kwake? Hawezi akatukalisha muda wote huu asiwe na sababu na sisi. Hawezi kutuweka muda wote huu asiwe na sababu na sisi. Litaje. Mwambie tu yeye anakusikiliza na yeye ana haja na wewe. Yeye anakusikiliza na yeye ana haja na wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.